Mzee Mafia anayemiliki kundi la uuzaji dawa za kulevya, baada ya takriban miaka 10 kukaa jela, anaachiwa huru kutoka katika gereza la Alcatraz na kurudi katika mtaa wake wa Harlem jijini New York City, ambapo ni safari ya maili 2911.8 inayochukua masaa 48 kwa gari binafsi, siku 3 na masaa 8 kwa basi la abiria na masaa 1069 kwa mguu na masaa 276 endapo utakwenda kwa baiskeli. Bumpy Johnson anafanikiwa kufika Harlem na kuungana na familia yake. Kasheshe inakuja baada ya Bumpy Johnson kutaka tena atawale mtaa wake wa Harlem, na anaambiwa hiyo haiwezekani. Italian Mob ndio kwa sasa wanamiliki territory ya Harlem chini ya Vincent Chin Gigante, ambaye kabla alikuwa ni dereva tu, ila kwa sasa yeye ndo ana mamlaka mahali pale. Bumpy Johnson anaenda hadi kwa wakuu wa magenge mengine ya madawa, ila hapati sapoti anayohitaji kutoka kwao. Anachofanya ni kushirikiana na rafiki yake wa zamani aliyekuwa akiitwa Malcolm X. Naamini wengi tunalifahamu hili jina. Malcolm na Bumpy Johnson wanashirikiana kwa ajili ya kuondoa janga la madawa ya kulevya, ingawa Bumpy yeye lengo lake ni kurudisha ngome yake ya madawa, hivyo anamzuga tu Malcolm. Kasheshe, kizaazaa, majanga, matatizo, problem, problema, shadaid Waarabu wanasema, wahala yanaanza kutokea baada ya kijana wa Chin anayeitwa Zambrano kutaka kumuua Bumpy Johnson, na Bumpy anagundua hilo, hivyo anaamua kumuulia mbali Zambrano. Vita inaanzia hapo, na yeye ni madman, paswi kuuliwa. Je, ni nini kinamtokea Bumpy Johnson? Na ukizingatia mabosi wote ni watu weupe, yeye pekee ndo negro. Fuatilia hii series na kuhakikishia kwamba utaikubali sana ya sana. Mimi naitwa akadir aka Vipaji Mseto. Hii series utaipata kwetu movies_store01. Tunapatikana Zanzibar Mtoni Branch, na kwa wewe ambaye uko mbali tunaweza kukufanyia delivery kupitia Telegram kwa shilingi 1000 tu kwa kila season. Na unapohitaji vifaa vyote vya kompyuta fika ofisini kwetu. Bye bye.